Karibu miji 100 au zaidi ya miji 100. Kwa alifika nchi ya Kilwa Kisiwani ni mwaka 1331. Alikuta nchi ya Kilwa ni mzuri, inapendeza, alishawishika, alivutika, alifika hapa, alipokelewa na wenyeji kwa ustaarabu wa hali ya juu na unyenyekevu. Pia alikuta nchi ya Kilwa ya kwanza kujitengeneza sarafu yake, lakini pia nchi ya Kilwa ndiyo alikuwa na ushirikiano mzuri na yeye, ndio akaelezea ustaarabu ulianzia nchi ya Kilwa. Nchi ya Kilwa Kisiwani kwa maandishi ya Kiarabu hii hapa, kama ambavyo tunavyoona almustahkamu sawadu walahum shurutati fi waji kama hiya fi waji al-Yemen min wajina wa dhakari baadhi tijara madina ala safaratu ala maisar muslim shari Madina Kilwa. Nchi ya Kilwa alikuta mzuri, inapendeza, yang'aa, wenyeji waliokopo hapa yani wana nidhamu nzuri, kwa waliosifia mbali mbali, na pia aliwakuta watu wana ukarimu, aliwamkaribisha watu waliokuta kutoka watu kule Yemen.
Na wana ukarimu.
Lakini nchi ya Kilwa inakumbuka kwa biashara, ilikuwa inaendeshwa biashara. Lakini pia alikuta ramani yake ni hapa ya nchi ya Kilwa. Jamani, ramani ya nchi ya Kilwa ilikuwa hivi. Ni ramani ya msikiti mkuu wa Afrika Mashariki, tutaenda kuona hapo mbele. Pia ramani ya nyumba kuu na msikiti mkuu mbele tutaenda kuona, alikuwa na ishimamu. Lakini pia msikiti wa Sultan wa karne ya 15 tunakuta kasri ya husni kubwa ambayo ilikuwa na vyumba 100 ndani yake, sehemu ya kuogelea. Hapo ni ngome ya Kilwa ramani, tunakuta hapo mabadiliko ya tabia nchi ramani. Hii hapa ni ramani ya kasri ya Mafutani, hapa ni msikiti mkuu uliopo kisiwa jirani Songo Mnara. Huko ni mambo ya kacha. Ukija huku kuona.